Vipi?
Poa, naambia rafiki.
Safi. Yaani bichi hali ngumu. Yaani kuanzia asubuhi mpaka sasa tunapata samaki mmoja.
Hata mimi naiona ni bichi hali ngumu vibaya.
Hivi hapa nawaza sijui shemeji yako na shida. Maana shemeji yako sijua tuta limejaza goma hilo. Ziwa hapa hadi ikifika masika mimi nalifunika hivi sivai jacket na.
Naweza kumsifia shemeji.
Mambo mengine.
Poa. Ila shemeji kidagaa hichi kweli?
Bado.
Kidagaa hichi unampelekea shemeji? Kweli hata mwelewa nini kidagaa hichi kweli?
Unajua
Mbona una
sasa nitafanyaje? Si ndio hali halisi ya mazingira bichi hapa na mpango nikifika juu sijapata hata 100 niingie dukani nikakope unga.
Sasa sio kwa yule kumpa vidagaa kama hivi. Yule mpa vidagaa kama hivi kweli? Toto limeumbika.
Bana toto.
Uko nyuma kama nani hapo sema?
Sema mimi nashukuru Mungu kwa sababu aliniambia kwamba tulipokuwa tunafunga ndoa akarudi uko tayari kuishi kwenye shida na raha.
Ndio.
Sasa shida ndio yes. Raha zake zinapatikana.
Lazima la kwa zidi.
Kwa hiyo lazima talize.
Sema nini jua? Yule shemeji jinsi ninavyomjua sio akula kidagaa kama hichi.
Kwanza wewe unamjua vizuri? Mke wangu unamjua vizuri?
Shemeji? Simple. Sijui mie.
Mke wangu wewe unamjua vizuri. Mke wangu unamjua mimi, sio wewe. Wewe unamjua vizuri mke wangu?
Wewe unamjua na mimi namjua. Sio akula vidagaa kama hivi.
Pause. Wewe unamjua, mimi namjua zaidi. After short action.
Wewe unamjua na mimi namjua zaidi.
Wewe
Sio akula vidagaa kama hivi.
hata kunishangaza rafiki yangu. Wewe utamjuaje zaidi mke wangu wakati mimi ndio mume? Na mimi ndio kila kitu ninayotafuta. Alafu wewe unasema ndio unamjua zaidi.
Wewe ndo mume.
Wewe
Sawa, wewe ndo mume. Lakini nasema hivi, ni mimi namjua zaidi. Dagaa huyu, uone kama unauzalilisha ule mzigo. Uone kama ule mzigo unataka atakuwa kama hapa hivi kwa kula vidagaa hivi.
rafiki yangu sasa hapo unanishangaza. Kwa sababu navyomfahamu mimi mke wangu yule nimemtoa kanga. Kanga kule watu wanashindana njaa, watu wanalima, washazoea maisha magumu. Kwa hiyo samaki kwake keki. Umeona, ndio maana nikakuuliza unamjua vizuri mke wangu. Mimi mke wangu mimi naamini kwenye shida shida hivi. Atastahimili.
Unaamini katika shida shida tutastahimili. Nasema hivi, mimi mkeo shemeji namjua vizuri, tena namjua vizuri. Ukimpa vidagaa hivi,
Hebu kwanza niambie kwanza unamjua kivipi yani?
mimi namjua vizuri. Shemeji.
Kivipi? Kwa sababu mimi sijawahi kukutambulisha na hujawahi kumuona, unamsikia tu mnene, sijui zigo linakwenda. Mimi hujawahi kumuona kwa sababu sijawahi kukutambulisha hata siku moja. Wewe umemuona wapi? Umemjua vipi?
Hujanitambulisha, sawa? Ila naambiwa kwamba huyu ndio mkewe Simple. Namuona shemeji amenona mzuri. Leo shemeji hichi zigolie.
Maana sasa unanidharau sasa.
Kwa hapo kwa shemeji yule mimi yenyewe nataka nitupe huyu.
Nipe kwanza samaki. Nipe kwanza samaki yangu kwanza unanidharau. Hebu nisikilize kwanza.
Huwezi kumpa
Sikiliza, hebu acha kwanza bwana. Mwenzio keki huyu, wewe unasema bana sikiliza usianze kupinda pinda mada.
wewe.
Shemeji yako wewe unamjua kivipi wakati mimi sijawahi kukuonyesha?
Mimi namjua vizuri sana nakwambia.
Sasa
Namjua.
unamjuaje?
Mimi namjua tu. Mnene, mweupe, toro kidogo, ana maumbile yale ambayo alojaliwa.
Kwa kujazia kajazia.
Unaona?
Hilo mashallah.
Alafu vile vile sio kujaziwa, alhamdulillah.
Nipe sifa, nipe sifa. Nipe sifa. Nipe sifa.
Hata akiwa hata nani, alhamdulillah.
Nipe sifa.
Amejaza vizuri na anaweza.
Sasa kumbe nimepatia na mke.
Anaweza, unajua kuweza?
Nipe sifa.
Anaweza.
Nipe sifa, nipe sifa. Mimi nachagua mimi sababu vingine hata nipe sifa.
Anaweza. Shemeji. Hatari kweli kweli.
Anaweza nini tena?
Hamna. Ila shemeji yuko vizuri. Ninachokusii ukimpelekea vidagaa kama hivi, watu watakupola.
Sikiliza, usibadilike kwanza mada. Umenisifia nimeona la. Unasema anaweza, anaweza nini? Hebu niambie, anaweza nini?
Yaani nani tu. Yaani kupika jinsi alivyo, yani yuko vizuri, anaweza kujipamba. Anaweza kujipamba shemeji.
Kujipamba lakini si ndio sifa ya mwanamke?
Ndio.
Kujipamba kwa hiyo kweli anaweza. Kwa sababu kujipamba ndio sifa ya mwanamke. Nahudumia pale vipodozi vipodozi nikitoka mimi.
Hata wewe unaviona ananukia, ananukia.
Unaona? Sasa na wewe inabidi umpendezeshe mke wako.
Ananukia. Ananukia na amependeza. Amependeza shemeji ndani mpaka nje. Yaani hivi vidagaa watakupola.
Sasa ndani mpaka nje vipi? Mimi sija kulonda ni Mungu shai kuingia.
Sio ndani. Sio ndani mwako. Ndani mwako umetangia. Yaani ndani kwa shemeji anapendeza mpaka nje. Wewe unafikiri ndani chumbani kwako?
Sio ndani chumbani kwako.
Bana, wewe usinichanganye. Ndani kwa shemeji yako, ndani wapi? Ndani wapi? Wewe ndani kwa shemeji yako ushaona ndani shemeji yako ikoje? Ushaona ndani shemeji yako ikoje? Uko ndani unapozungumza wewe shemeji yako ushaona ikoje?
Hamna.
Eh.
Yaani najua tu yupo. Yuko vizuri, eh? Ana nani? Ana kikovu cha hapa kile. Alafu ana hapa kama ana ile mistari ya hivi. Si unajua? Wale wanawake warefu warefu wale. Simple. Sina zungumza. Yaani wale wanawake wanene wanene wale wanapaga na ile mikatiko katiko.
Ah, kumbe nimegundua katika wachawi nyinyi wachawi wangu.
Ame.
Wewe ni mchawi.